Hapa ni katika kata ya Rudewa ambapo makala hii inafanya safari ya kumtembelea mkulima ambaye analima mazao mengi kama vile ndizi, nyanya, matango, hoho na matikiti maji. Mkulima huyu ameamua kukifanya kilimo kuwa cha kisasa ambapo huzalisha baadhi ya mazao yake kwenye nyumba kitalu ama greenhouse kama inavyofahamika kwa lugha ya Kiingereza, lakini pia hutumia teknolojia za kisasa katika uzalishaji wake ikiwemo mfumo wa umwagiliaji wa madripu. Na hapa ni sehemu ya kuandalia na kuoteshea mbegu, na anatufafanulia mchakato mzima wa kuandaa mbegu.
Unapoingia hapa unachovya maji hayo ambayo ni kama sanitizer ambayo ina disinfect au inatibu au kuondoa vimeleo vyovyote vya magonjwa huko nje. Hii ni changing room. Unavyoingia ni sehemu ya kubadilishia mavazi kwa wale ambao wanahudumu humu ndani. Na hapa ambacho tunatumia kwa ajili ya kuzalishia miche kwa ajili ya mashamba yetu. Hizi ni nyanya ambazo zimebaki, tulishapanda tayari, na hizi pia ni nyanya, ni kitalu cha nyanya ambacho tayari kimeshakomaa, tumeshapanda, tumemaliza. Hizi ni zile ambazo zimebaki, lakini eneo hili na hizi hapa ni trays ambazo ndo huwa tunatumia kwa ajili ya kuhusia miche ya nyanya au pilipili hoho. Mchakato mzima wa uzalishaji miche unaanzia kwenye hiki kitalu ambapo ni wengine wanasema ni nursery kwa lugha ya wenzetu.
Na huu ni mchakato mzima wa kuotesha mbegu kuanzia maandalizi yake mpaka pale inapokuwa tayari kuoteshwa.
Kuanzia kwenye nursery, sisi tunaanza kwa tunanunua udongo. Kwa mtu ambaye hawezi kununua, tunachukua ile wanaita loam soil au udongo oevu, udongo unaopatikana chini ya miti. Ule udongo tunauchukua kisha tunauchekecha. Machekecho yapo, mfano mdogo, tunauchekecha kwenye turubai kama hapa. Tukishauchekecha tuna pipa kubwa ambalo huwa tunachemsha ule udongo kwa ajili ya kuutibu. Sasa huo ndo tunautumia kujaza kwenye trays kama humu kwenye hizi tundu tunajaza. Ikishajaa tunaweka punje moja moja kwenye hivi vitundu hivi tunaweka punje moja moja. Baada tukishaweka hizo punje tunamwagilia maji, kisha tunaziweka kwenye germination chamber au sehemu ya kuoteshea mbegu. Germination chamber ni kama hili nylon nyeusi hili. Kwa hii nylon nyeusi hii, kwa sisi tunavyofanya, tunachukua trays ambazo umezijaza udongo, umesia mbegu, umeshaweka mbegu moja moja na kuifunika, na kisha unaiwekea unyevu, kisha unazifunikia gubi gubi, tunaita gubi gubi. Unapanga tu kama hivi, unaweza ukazipandanisha mbili mbili au tatu kama hivi, kisha unazifunikia kabisa kwenye namna ambayo haziwezi zikapata hewa ya nje kabisa. Kwa hiyo unahakikisha mwenye umezifunika kabisa, hakuna hewa wala mwanga ambao unaweza kuzipata. Na ndio maana sasa narudi maana ile ya kuoteshea mbegu ni germination chamber, sehemu ambayo tunaziwekea joto ndani ya siku 3 kwa nyanya, siku 3 hadi 4 ili ziweze kuvimba na kuweza kutoka. Ndani ya hizo siku 3 au nne, kila zao lina muda wake wa kuweka kwenye sehemu ya kuoteshea. Kwa nyanya ni siku 3, matango siku 1, hizi Chinese siku 1, kwa maana masaa 24. Ukiziweka leo hivi, ukizifunika hivi kama hivi, ukizifunika leo sasa hivi kama Chinese, kesho muda kama huu zitakuwa tayari zimeshaota. Unazitoa kisha unaziweka sasa kwenye kichanja chako kama hiki hapa. Ukishaziweka hapa, unachukua maji sasa kwenye lile solo, ila ambalo hulitumii kwa ajili ya dawa. Inakuwa unaweka maji tu, kisha unazianza kuzipuliza ule kwa mvuke ule. Sio maji yale magumu ya kuweza ile ikachoma, ni maji yale ya mvuke. Kisha baada hapo zinakaa ndani ya wiki 2 zinakuwa tayari kwa ajili ya kupandwa. Kwa huo ndio mchakato wa namna hizi hapa unaweza kuziona hizi zimeshakomaa tayari, zina muda kama wa mwezi mmoja sasa. Na nyanya zake kubwa utaweza kuziona kule nje ambazo sasa hivi zina matunda, ila hizi zilibaki kama sehemu ya kurudishia. Hata hivyo Tunatafutia shamba jingine kwa ajili ya kuzipanda. Lakini pia sehemu hii sisi, mimi na mwenzangu Praxeda tunachukua pia oda ya kuzalisha miche kwa wale wakulima wa maeneo haya. Wakihitaji tuwazalishie miche tunawazalishia, lakini pia tunatoa huduma ya ugani kwa sababu tuna mashamba hapa, tuna wa invite au tunawapokea pia wakulima wengine kuja kujifunza kile ambacho sisi tunachokifanya. Unajua tupo kidogo more advanced, lakini tunatembelewa na wakulima wengi sana na vijana kutoka taasisi mbalimbali au hizi shule. Kwa mfano hapa tupo karibu na shule ya Kizunguzi, hii shule ya msingi, shule ya secondary Kilosa High School, ambao huwa wanakuja hapa pia kuja kujifunza namna gani tunafanya kilimo. Hilo pia tunatoa hiyo huduma. It's free kwa wanafunzi, lakini kwa mtu mwingine ambaye anataka hasa hasa kuingia ndani ya greenhouse huwa kuna some charges kwa ajili ya kujifunza.
Baada ya kufahamu namna ya kuotesha mbegu, na sasa tunaingia kwenye kitalu nyumba kujionea mchakato mzima wa kupanda mbegu ambayo tayari imeshaoteshwa.
Ni viroba. Udongo uliopo ndani ya hivi viroba vyote hivi huu udongo wote tulioweka kwenye hivi viroba tumeutreat, tumeutibu. Kwa maana eneo letu hili lina ugonjwa au lina vijidudu wanaviita wataalamu bacterial wilting, ambapo ukipanda mche bila kama mbegu hiyo sio resistance na wadudu hao au na ugonjwa huo, huwa inanyauka. Kama ulishawahi kuona ndugu mwandishi kwamba unapanda nyanya inafika baada ya muda inanyauka, nyanya ishabeba matunda inanyauka. Jambo hilo lilinikuta mimi kwenye hili jengo wakati nimepanda. Sikuweza kuwa na uwezo wa kupima huu udongo kwenye maabara, lakini nilipanda mwanzoni. Baada ya kuona hilo tatizo nilifeli, lakini sikukata tamaa. Sisi na mimi na mwenzangu Praxeda hatukukata tamaa, tukaamua tutafute namna ya kutibu huu udongo. Tukachukua udongo huu ambao una wadudu, tukauchemsha, tukauwekea na mbolea, kisha tukaupaki kwenye viroba. Hapa chini unaweza kujiuliza hii ni nini? Hizi ni pumba za mpunga tumeweka kama carpet kwa ajili ya usafi, ili mtu hata kama unatembea hivi, unatembea ule udongo ulioko chini uwe wa chini. Hapa chini tumeweka layer kubwa kama ya nusu futi ambayo inatofautisha baina ya udongo wa chini na kwenye kiroba, ili kusiwepo na mwingiliano baina ya udongo ambao wenye wadudu na udongo ambao hauna wadudu ambao tayari tumesha utibu. So unaweza kujua kwa nini kuna viroba? Hiyo ndo sababu ya kuweka viroba. Na variety au aina ya mbegu ambayo tunapanda humu si resistance na bacterial wilting, ambayo ni hoho hii ya rangi. Bado hatujapata ile mbegu ambayo ni resistance kwenye bacterial wilting. Lakini eneo la nje na tutaenda kuona kuna variety ambazo kuna aina ya mbegu ambazo haziathiriki na huu ugonjwa kwa tumepanda nje bila kutreat.
Katika kitalu hiki mkulima huyu amepanda zao la hoho na hapa anabainisha faida za kulima kwenye kitalu nyumba.
Upande wa faida kuna advantage na disadvantage, kuna faida na hasara. Faida ya hili zao kwa sasa, production yake, uzalishaji wake ni ndani ya kitalu nyumba, maisha ndani ya hili jengo, ndani ya greenhouse. Kwa hii ni screen house, maana greenhouse bado hii ni more advanced, imezidi kidogo. Hii ni screen house. Kwa maana ili uweze kuzalisha hoho hii ya rangi, hii hoho hii ya rangi hauwezi kuzalisha nje. Hii inazalishwa ndani ya greenhouse. Na kwa namna hiyo inatupa bei kubwa kidogo ukilinganisha na mazao mengine ambayo unaweza kuzalisha nje. Hiyo ni added advantage. Kwa sisi hapa tuna wateja wanne, ila kwa sasa kwa ukubwa wa hii greenhouse, wa hii greenhouse tunaweza kumlisha mteja mmoja tu, lakini pia bado hatumtoshelezi. Si kwamba tunazalisha sisi tu hapa, kuna wakulima wengine pia ambao wenye uwezo kidogo wanahitaji, tumewajengea greenhouse, wametupatia fedha tukawajengea hizo greenhouse. Pia huwa tunatoa hiyo huduma ya ujenzi wa greenhouses pamoja na kufunga mifumo ya umwagiliaji kwa maana ya drip system irrigation. Kwa hiyo hao tuliowajengea tunawashauri Walime zao gani? Wanalima zao hili hapa hoho. Kwa sisi hapa kama hatuna mzigo mdogo wa kumpelekea mteja wa kwetu, wale wakulima ambao tumewajengea hizo greenhouse tunawaunganisha na soko la kwetu, ili yule mteja wetu tuliokuwa tusiweze kumpoteza, muda wote tuwe naye sokoni, tunampelekea bidhaa. Kwa hiyo faida au faida kubwa mojawapo ya hili zao, lina soko kubwa sana ambalo kwa yoyote atakayeweza kulima hawezi kulijaza. Bado hatujaanza ku export, though tuna mteja mwingine ambaye yupo nje, lakini hatuna mzigo wa kumpelekea. Tunahitaji kuwa na vijana wengi au wakulima wengi zaidi waweze kujenga ili tuweze kulijaza hili soko. Mathalan, unaweza kuniuliza bei ya soko ya kilo, maana hizi zinauzwa kwa kilo, haziuzwi kwa tenga au kwa ndoo au kwa nini. Zinauzwa kwa kilo, kwa maana kilo moja kwa mfano sasa hivi ni shilingi 5,000. 5,000, 6,000, 4,500 hapa katikati. Kwa hiyo you can see unaweza, hazipimwi kwenye ndoo. Kwenye kilo sisi hapa tunavuna kiasi kilo 100, kilo 200 kwa wiki. Mteja wetu anataka kilo 200 kila siku. Sisi tunavuna kilo 200 kwa wiki. Pesa ni gap kubwa sana. Kwa hiyo tuna siku nne ambazo siku tano ambazo hapati mzigo kutoka kwetu, lakini tuna hao outgrowers ambao tulikuwa nao, lakini pia bado tuna outgrowers 10 which is ambao wanatoa kila wiki kilo 50, kilo 70, wana greenhouse zile ndogo. Kwa hiyo bado tunahitaji vijana wengi wawezeshwe aidha kwa namna moja au nyingine ili waweze kuzalisha hili zao. Kwa sasa bado lina demand kubwa sokoni.
Ni dhahiri kuwa ulimaji huu ni wa gharama kubwa, na mkulima huyu anabainisha changamoto wanazokumbana nazo katika kilimo hiki.
Hasara yake ni inazalishwa tu ndani ya greenhouse. Cost ya ujenzi wa greenhouse ni kubwa. Kwangu mimi hapa changamoto niliyokuwa nayo ndio nilijibanabana na mwenzangu tukaweza kujenga hii greenhouse. Ina square mita 1680. Ni almost square mita 2000, ni half an acre. Kwa sasa ina changamoto tunayoipata, kwanza bado hatujafikia uzalishaji wa hali ya juu, kwa maana hatujaweza kulitengeneza kwa namna iweze kutupatia uzalishaji mkubwa. Hivi viroba ni temporary, ni vya muda mfupi, kama unavyoona sasa hivi vinaanza kuoza, vina mwaka wa pili sasa, vimeshaoza, inabidi vibadilishe. Ila kuna special pots wanaita, kuna pots maalum kwa ajili ya kuzalishia miche kama hii. Ni expensive kidogo, ila local material ni kama hivi, huwa tunabadilisha kila baada ya miaka miwili. Ni gharama kidogo. Kwa hiyo challenge ya kwanza ni gharama yake uzalishaji ni kubwa, kwa maana lazima iwe ndani ya mazingira maalum ya uzalishaji. La kwanza. La pili, changamoto ambayo naipata ni access to market, to financial, ile kupata, niwekeje vizuri, ni tunapata tabu kuaminika na financial institutions, mabenki tukasema, au sehemu za kukopa fedha. Sisi ni vijana, hatuna collateral, hatuna dhamana kubwa. Mathalan mimi hili jengo moja ukiniuliza umejenga kwa shilingi ngapi? Tumejenga kwa almost milioni 89 100. Milioni 89 hadi 9, kwa sababu mimi mwenyewe ni engineer, kwa hiyo ile cost ya kiengineer tunaiweka pembeni. Tukiinclude inafika mpaka milioni 100. Sasa kutaka kuexpand hapa, okay? Au kulirekebisha. Kwa mfano hapa nimekwambia kuna kutengeneza mazingira ili tuweze kupata ule uzalishaji mkubwa. Hapo juu, ndugu mwandishi habari, unaweza ukaona limefunikwa lote, si ndio? Limefunikwa lote kama D. Lakini hili linapaswa, hii ni kwa sababu ya ujenzi wa kimaskini. Tunapaswa liwe na ventilation, liwe na sehemu ya kupumulia, ventilation juu, kuwe limekatwa. Nitakuonyesha lile ambalo tuliojenga pale ambalo lina vent ni dogo. Kwa hapa hatujafikia maximum production kwa sababu bado linahitaji marekebisho ili kutengeneza convenient environment au mazingira mazuri ili hizi hoho ziweze kuzaa. Mathalan, unaweza kuwa na kuna hii hoho hii hapa hii imeweka kila ngazi moja hapa, imeweka kila wiki inaweka hapa, imeabort. Inapaswa iendelee kuweka kila ngazi, lakini kuna nyingine haina hapa, haina, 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 hapa ndo inaanza kuweka.
Hii ni kwa sababu humu ndani haipumui vizuri, haijapata ile mazingira mazuri ya hewa ya mzunguko wa hewa uliopo. Gharama ya kulikata ili kuweka ventilation ni almost milioni 20. Ukikwenda benki hata ukianza tu huo mchakato wanakupa almost miezi 6. Sometimes una give up, unachana, unatafuta pesa wewe mwenyewe kidogo kidogo. Kwa hiyo tatizo kubwa tuliokuwa nao kwa au tunasema changamoto ni ile upatikanaji wa mikopo au access to finance kwa haraka ili tuweze kudevelop au kukua. Lakini pia shamba letu sisi tumelifanya kama shamba darasa. Hatujalitangaza hivyo, lakini tunapokea kama nilivyokuambia. Changamoto nyingine, vijana au wakulima wanaogopa hata kuja kwa sababu tu wakiona ni greenhouse wanajua hii ni gharama kubwa. Kwa they are afraid, wanaogopa. Tunawakaribisha hata huko kwenye halmashauri mtusaidie. Mnaweza mkawaleta wakulima wengine, tunatoa hiyo namna ya kuwafundisha ili Kilosa yetu hiyo bora zaidi.
Ili kupunguza madhara yatokanayo na matumizi ya kemikali, mkulima huyu ameamua kutumia samadi, yaani mbolea inayotokana na kinyesi cha ng'ombe, kama anavyofafanua hapa.
Shamba letu hili, sehemu kubwa ya mbolea tuliyotumia ni mbolea ya samadi kama ulivyoiona pale wakati tunashusha na trekta. Na tulichofanya, kila tuta moja, ili tuta moja lina mita 70, tumeweka ndoo za lita 20 70. It means kila mita moja tumeweka ndoo moja. Na ndivyo hivyo unavyoona, hakuna mbolea nyingine tuliyoitumia. Kwa juu ndo tunapiga hizi dawa za kuzuia wadudu, lakini pia tunajitahidi sana kutotumia kemikali kali. Na ndio maana unaweza ukaona kuna nyuki. Ukija mida ya asubuhi utakuta kuna wadudu rafiki ndani ya shamba kwa ajili ya uchavushaji. Hapa tunalima pia hizi, kama umeona hizi nyanya, lakini pia hapo nyuma kwako kuna matikiti. Wadudu rafiki hawakai kama unapiga dawa za mara kwa mara. Lakini pia tunatumia organic pesticides, tunatumia hizi dawa za organic ili ambazo ni rafiki kwa wadudu wa chevushaji. Asante.
Tupo tayari Tanzania kuilisha dunia, kuilisha Afrika, kuilisha dunia. Samia ongoza njia, Samia mama, tunakuombea sana. Samia ongoza njia, tuna imani nawe. Kilimo biashara, umeonesha nia. Miundombinu ya kilimo iko sawa, tayari kwa uzalishaji, hivyo karibuni sana wafanya biashara na wawekezaji. Naye Waziri Bashe amesema
Mfumo ni mfumo wa umwagiliaji kwa kutumia drip ambao tunatumia kwa ajili ya kumwagilia. Unaweza ukaona hapa chini ni pagumu, lakini ukikanyaga hapa tayari pameshaloana. Maanake hapa maji yanamwagilia sehemu moja kwa moja ambayo tunaweka mche. Hiyo inapunguza upotevu mkubwa sana wa maji shambani ukilinganisha na wale wakulima ambao wanamwaga maji. Maji yanatapakaa sehemu yote. Unatumia nguvu kubwa sana, unamwaga maji mengi sana sehemu ambayo sio husika, lakini pia inasaidia kutunza ardhi au kuto kupoteza zile micronutrients au vile virutubisho vilivyopo ndani ya ardhi kama maji yakiwa yanatembea.
Afrika kuilisha dunia. Samia ongoza njia,
Sisi kama leaders wa Afrika tuko tayari kulisha ulimwengu, tuko tayari kuiondoa aibu ya Afrika kutegemea chakula kutoka kwengine. Tuko tayari kufanya hivyo.
Tena kwenye nchi yao.